Soko la protini poda ama protini sheki na udanganyifu wake. Katika video ya leo tunaenda kuangazia habari za udanganyifu uliojaa katika soko la virutubishi lishe vya protini ama alimaarufu kama protein powder ama protein shake. Vijana wengi wanatumia na hasasa wengi ambao wanafanya mazoezi ambao wanaenda gym wanatumia kwamba tunahitaji tupate protein tujenge misuli tuwe na six pack, mambo yanakuwa mengi sana. Sasa hii bidhaa za protein powder, hizi protein ambazo ziko kwenye mfumo wa poda ama kwenye shake ni nzuri au sio nzuri? Ukweli ni upi? Ni kipi ambacho wengi watumiaji ni hawafahamu? Tunaliangazia kwa kina hili soko. Kwa hiyo chonde chonde, nisikilize kwa umakini mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utajifunza vingi ambavyo nadhani eza ulikuwa unavisikia, kama ulikuwa uvisikii, eza vishawahi yani vinakuchanganya au unashindwa kuelewa. Lakini pia utapata kujifunza vitu ambavyo yamkini huwezi kuambia mahali popote. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tuangazie mada ambayo iko hewani ambayo ni soko la protein powder ama protein shake na udanganyifu wake. Kuna vitu vingi juu ya hizi protein powder ambazo zinatumiwa na ambao wanafanya mazoezi ya gym, ambao na wana michezo na vijana baadhi tu ambao wanaamua kutumia protein kwa ajili ya kupata sijui protein sana, sijui wanakuwa na logic gani, lakini kuna ambao wanatumia hata kama hawafanyi mazoezi ya gym. Sasa kuna vitu gani ambavyo hawavifahamu kwenye hili soko? Kuna udanganyifu wake, na udanganyifu namba moja ambao nadhani nataka wewe ufahamu katika mambo sita ambayo nataka tuyazungumzie katika video ya leo. Moja ni kwamba watengenezaji wa virutubishi hivi vya protini ama hizi protein powder ama protein shake wamefanikiwa kuweza kutuaminisha kwamba usipoweza kutumia hizi protein powder ama protein shake ni una uwezekano wa kuweza kupata upungufu wa protein. Wao ndio ambacho wamefanikiwa kutuaminisha, kwa maana kwamba unahitaji hizi protein powder, protein shake ili uhakikishe unapata protini ya kutosha kwenye mwili wako. Wanaendelea kusema wao hawa watengenezaji kwamba usipoweza kupata protini ya kutosha hizi ama usipoweza kutumia hata protein powder, kuna uwezekano unaweza ukaishiwa na changamoto, unaweza ukaishia kupata changamoto ya kilishe ambayo inakuwa ni kwashiorkor. Nikufahamishe kwa ufupi juu ya kwashiorkor kwamba kwashiorkor ni changamoto ya kilishe, ni kweli, lakini changamoto hii haisababishwi na watu kutoweza kupata protini ya kutosha, sio kweli. Changamoto hii inasababishwa na baa la njaa, uhaba wa chakula. Ukiangalia kwashiorkor ni tatizo ambalo liko maeneo hasa hasa kama Somalia ama Kongo kwa wingi sana. Kongo mazingira ambayo kama Goma ambako kuna vita mara kwa mara, kwa maana kwamba kule chakula ni hakipatikani. Kwa kutokupata chakula cha kutosha, kunawezekana kweli ukapata changamoto ya upungufu wa protein. Hata kwa upande wa Tanzania, zile familia ambazo kutoka kwamba kuna mtoto mwenye kwashiorkor, ukifuatilia wengi hawana chakula cha kutosha. Yaani kuna familia ambazo wao kunawezekana mtu akalala njaa. Sasa katika mazingira hayo kweli unaweza ukapata issue ya kwashiorkor. Lakini kwenye familia zilizo nyingi ambazo unaweza ukapata milo yako mitatu kwa siku, hii issue ya kwashiorkor wala ya uhaba wa protein sio issue ya kuweza kuifikiria, kwani vyakula vyote kiasili vina protein, tofauti ni kiwango cha protein. Kwa hakuna namna unaweza kupata upungufu wa protein, ila wao wametuambia kwamba unaweza kupata upungufu wa protein. Huu ni udanganyifu wa kwanza ambao watakao ufahamu na kuna kununua hizi poda zao hizi. Namba mbili, wamefanikiwa kuwaaminisha wachezaji na watu ambao wanafanya mazoezi ya gym hawa ambao wanatengeneza six pack, si wanatengeneza misuli, kwamba wao wanahitaji protein shake kuweza kujenga misuli yao, kwa maana kwamba bila protein shake misuli haiwezi kuwa mikubwa, na mtu akifikiria nataka niwe kama Arnold Schwarzenegger na mimi misuli iwe mikubwa, yani mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu huyu ni anaishia kutumia hizi protein shake, lengo aongeze misuli, mbavu, aonekane na six pack, ili kusudi awe na mvuto mkubwa. Hiki kitu wamefanikiwa kuaminisha na wengi wanatumia ambao wanaenda hizi gym, ila ambacho hawawaambii ni kwamba wewe ambao unafanya mazoezi, naweza kunyanyua vyuma ama unaenda gym ama unafanya mazoezi ya kawaida ya mchezaji, wewe unachokihitaji ni nishati, sio poda ya protein wala sio shake ya protein. Kwa nini nishati? Nishati inakusaidia nini wewe kama unahitaji kujenga misuli? Ni kwamba mara nyingi ukijaribu kuangalia protein inaweza ikatumika kutengeneza glucose ndani ya mwili. Sasa ili kuweza kupreserve, kutunza misuli yako unahitajika upate nishati ya kutosha. Usipopata nishati ya kutosha, kuna uwezekano kweli ile nani protein inaweza ikasema kwamba baada ya kusema kwamba ika maintain misuli yako, Ikaanza kutumika kwenye shughuli nyingine kama za uzalishaji wa nishati kupitia kutengeneza glucose ndani ya mwili wako. Sasa tunajitarajia sasa kwamba kwa mtu ambaye ni mfanya mazoezi ama mwanamchezo, yeye anachokihitaji sio poda wala shake, bali ni chakula cha kutosha. Unahitaji upate chakula cha kutosha. Kwa nini chakula cha kutosha? Ni kwa sababu hiki kwanza, unapokuwa umekula vyakula vyako vizuri, umeshiba vizuri, katika uasili wake ni lazima utapata protini kwanza ambayo inakutosheleza wewe, hata kama unafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma ama unafanya mazoezi ya kukimbia, michezo gani ambayo hata kama ni kukimbia, wewe unatakiwa upate chakula cha kutosha, hiyo utapata protini ya kutosha. Lakini cha pili, chakula kile itakusaidia upate nishati ya kutosha kwa kiasi kwamba mwili hauna haja kudili na protini uliyoingiza, kwa sababu hata kama ukitumia protini shake hizi, kama hupati nishati ya kutosha, bado ile protini pia inaweza ikaenda kusagasaga na ukaishia yaani usione hata matokeo yake. Lakini kiufupi ni kwamba wameweza kuwaaminisha, na wengi wateja wa protein shake au protein powder ni wana michezo na watu ambao wananyanyua vyuma, ambao wanaenda gym hawa. Wengi ni watumiaji wa hizi protein powders, too dangerous. Na wakidhani kwamba hawezi kupata protini kutoka kwenye vyakula vingine ambavyo vinatosheleza, kitu ambacho sio kweli. Hiyo ni uongo mwingine ambao wamefanikiwa kuweza kutuaminisha. Namba tatu, wamefanikiwa kuweza kutuelimisha hawa watengenezaji wa hizi protein powder ama protein shake kwamba protini tokanayo na mmea ni haijakamilika. Kwa hiyo kama ni mwanamichezo ama ni mtu ambaye anaenda gym sana, inahitajika uweze kupata protini powder sambamba na kula vitu vyakula vya asili ya wanyama, mayai, nyama kwa wingi sana, kwa maana kwamba upate protini nyingi ya kutosha. Huu ni uongo, kwa maana ya kwamba wewe unapokuwa umekula chakula, mwili haufyonzi protini. Unapokuwa umekula chakula chenye protini, ile protini huwa inavunjwa vunjwa kutetea vipande vidogo vidogo ambavyo ndio inafyonza kupeleka kwenye damu, ambavyo tunaita kwamba ni amino acid. Kwa hiyo kinachoingia ndani ya mwili wako ni amino acid na sio protini. Mwili una jukumu la kuweza kuchukua zile vipande vidogo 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 ambavyo ni amino acid na kuweza kuvipangilia na kuhakikisha kwamba vinatengeneza, mwili unatengeneza protini ambayo inahitajika kwa ajili ya mwili wako wewe. Katika mantiki hiyo, nataka kusema kitu gani? Ili uweze kutengeneza protini moja unahitaji vipande vya amino acid 20. 12 kwa kila mwili wa binadamu tunazalisha ndani ya mwili wetu, miili yetu. Hatuhitaji kukula nyama ndio tupate hizo 12 amino acid, hapana. Tunahitaji tule vyakula tuweze kupata amino acid 8 ndio tunazihitaji ili zije kuungana hizi 12 tutengeneze protini hii moja. Ni bahati nzuri kwenye vyakula vyote vya mimea kuanzia mboga mboga, mboga za majani zote zina amino acid hizi 8. Na ndio maana kuna mtu ambaye yuko kijijini, uchumi wake ni wa kawaida, hana uwezo wa kununua nyama wala maziwa wala mayai, lakini watoto hawapati changamoto ya upungufu wa protini. Ni kwa sababu ulaji tu wa vyakula vya asili ya mimea vya aina tofauti tofauti vinatoa protini ambayo inajitosheleza. Na hizi amino acid 8 ambazo sisi tunazitafuta tunazipata kwenye vyakula vyote. Kitofauti tu ni swala la kiwango, lakini hizi amino acid zinapatikana. Kwa hiyo katika mantiki hiyo, watu ambao wanaenda kwenye gym, ambao wana mchezo na wengine ambao wanatumia hizi poda wanajikuta kwamba wanalazimika kununua hizi poda na kula hizi nyama nyama kwa wingi sana ili kuweza kupata protini ya kutosha, kitu ambacho sio kweli. Hatuhitaji kufanya hivyo. Vyakula vyote katika uasili wake vinaweza kutupatia protini ambayo tunahitaji. Hatuhitaji kurely kwenye poda wala kwenye nyama kwa wingi sana ili tuweze kupata protini ya kutosha. Hii ilikuwa ni namba 3 ambayo ni uongo ambao hawa wanatuuzia protein powder, protein shake wanatudanganya. Namba 4, ni habari kitu ambacho hawa watu huwa hawasemi, hawa watu ambao wanatuuzia protein powder ama protein shake, ni hawatuambii kwamba hizi protein powder ama protein shake zinaleta changamoto ya mvurugo wa hormone, zinasababisha hormone mwilini kuweza kuparanganyuka, zinapelekea issue ya hormonal imbalance. Na sasa kuna kitu hapa labda nikuelezee vizuri kwenye changamoto hizi za hormone. Umekuwa ukisikiliza kwamba wengi ambao wananyanyua vyuma, ambao wanajenga misuli, unakuta mtu ni giant kweli, ana six pack, mkono umejaa kweli, akivaa shati na kaa vizuri. Wengi wamekuwa wakisema kwamba hawa jamaa wengi wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa maana kwamba wana nguvu tu juu, lakini chini hawana nguvu. Hii ni kwa nini? Kuna uwezekano kweli, lakini si kwa sababu ananyanyua vyuma. Sio kwamba vile kunyanyua vyuma ndio inasababisha eti mtu anakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Hapana. Wengi ambao wana nature miili hiyo na changamoto hiyo, wengi ni watumiaji wa hizi protein powder.
Kwa nini hizi protein powder zinaweza kupelekea hiyo changamoto? Ni kwa sababu zinapelekea mpango wa homoni ambao mwisho wa siku huwa zinaathiri mfumo wa uzazi. Homoni ambazo zinadili na mfumo wa uzazi aidha wa kike ama kiume, ni kwamba huwa zinaparanganyuka kwa kiasi kwamba huyu mtu anajiita kwamba swala yeye kwenye tendo la ndoa anakuta kidogo hayuko vizuri, kwa sababu ameshakuwa affected na hizi poda ambazo amekuwa akitumia ama hizi shake ambazo amekuwa akitumia. Haya, ukiachana na habari za matatizo ya uzazi, poda hizi ni zinaongeza uhatari wa matatizo yote yanayochochewa na mparanganyiko wa homoni, hasa hasa saratani. Kuna saratani ambazo zinachochewa na homoni, hasa kwa mfano saratani ya matiti na saratani ya tezi ya kiume, kwa maana kwamba inasababisha issue ya tezi dume, hizi protein shake, kwa sababu zinasababisha mpanguko wa homoni. Hiki ni kitu ambacho takiwa ukifahamu, ambacho ni namba 4 ambacho huambii kwenye soko hili la biashara ya protein powder na protein shake. Kingine ambacho hatuambiwi kwenye soko hili la protein shake ni kwamba hizi protein powder ama protein shake zinasababisha uharibifu na kuongeza mzigo mkubwa sana kwenye figo. Ufahamu tu kwamba protein ni moja ya kirutubisho ambacho mwilini huwa hakihifadhiwi. Unapokuwa umekula protein nyingi sana, amino acids zikawa nyingi sana, zile ambazo zinahitajika zatumika mwilini nyingi huwa hazihifadhiwi, zinapelekwa kwenye takamwili ambayo ni nitrogenous waste, ambayo hasa hasa katika mfumo ambao ni ammonia kwenye ini kule, na baada ya hapo huwa inabadilishwa kutoka kwenye ammonia kutoka kwenye issue ya urea, ambayo urea huwa inakuja kuchujwa kwenye figo na kutolewa. Sasa kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni hiki: unapokuwa umekula hizi protein powder kwa wingi sana, ni unaongeza mzigo mkubwa sana wa urea ambayo inapita kwenye figo, na hivyo kuongezea mzigo figo, na hivi huwa unaweza kupunguza ama kufanya figo yako kuweza kuwa dhaifu na kusababisha magonjwa ya figo. Hawa watu hawa ambao wanatumia hizi protein powder, kuona wako hatarini kuweza kukumba changamoto za figo kwa sababu ya ulaji wa protein nyingi sana kupindukia. Na ndio maana katika matibabu ya kawaida ya mgonjwa mwenye figo huwa tunakuja, lakini ikiwa ni sambamba kuhakikisha kwamba tunapunguza kiwango cha protein katika baadhi ya stage za figo, kwa maana kwamba protein ni huwa ikiwa nyingi inaharibu figo za mwanadamu, hasa hasa hizi protein powder, protein shake na ulaji wa nyama kupindukia. Hiki ndio ambacho tutakao kifahamu. Hiki huwa hatuambiwi wanapokuwa wanauza hizo bidhaa. Mwisho, huwa hawatuambii kwamba matumizi ya hizi protein powder ama protein shake ni kwamba zinachochea issue ya kupotea kwa madini ya kalsiamu na kufanya mifupa kuwa dhoofu. Inasababisha vipi hizi protein powder, protein shake? Unapotumia hizi protein powder ama protein shake, ni huwa zinaongeza asidi kwenye damu, na damu huwa haitakii kuwa kwenye hali ya uasidi sana. Ikiwa sehemu ya kujitetea mwili kuweza kutengeneza mazingira ya alkaline kwenye damu ama kwenye mwili wako, huwa madini ambayo ni alkaline kama calcium na madini mengine kama potassium yanaweza kaja kutumika kuweza kuneutralize, kupunguza huu asidi ambao umeongezeka kwenye damu. Haya madini yanatokea wapi? Ni yanatokea kwenye mfupa. Mwili unalazimika kuvunja unganiko la calcium kutoka kwenye mfupa na kuweza kufyonza zile madini ya calcium kurudisha kwenye damu, kuja kuneutralize, kupunguza ukali wa asidi ambao umeongezeka kwa sababu ya protein powder, na hivyo kufanya mifupa kubaki ni dhoofu na kuwafanya watu kupata changamoto ya osteoporosis. Hii ni changamoto ambayo inakumba wao watumiaji wa protein powder au protein shake. Haya ni mambo ambayo yamejificha nyuma ya soko la protein powder ama protein shake, ambayo mengi huwa hawayazungumzii, na hata akizungumzia anazungumzia katika mfumo ambao ni opposite, ni kinyume na watu kuamini kwamba hizi poda ni nzuri. Hatuna sababu ya kuanza kudili na masuala ya poda. Huhitaji poda kuweza kuwa na misuli, wala huhitaji kutumia protein shake kuhakikisha kwamba si mifupa yako imekaa imara. Sio kweli. Kitu cha mwisho tu labda nikufahamisha kitu kimoja. Ukijaribu kuangalia watu wa vijijini ni wana misuli, yamkini hawalingani wewe na wewe, lakini ni kwamba wana misuli. Wale wanatumia protein powder inakuja ni hapana. Wale wanakula vyakula vya kawaida ambavyo ni vyakula vya wanga ambavyo vinakuwa na protini ya mimea ambayo ni bora na virutubisho vingine, na kuhakikisha kwamba wanapata nishati ya kutosha ambayo ina maintain misuli yao, na wanapoendelea kufanya kazi basi mambo yanakaa vizuri. Kitu kingine ambacho utakao kwamba kuimarisha misuli huhitaji protein powder, unahitaji kufanya mazoezi kuweza kuimarisha misuli.
Unaweza ukaimarisha misuli yako na misuli yako ikawa imara, ukaonekana kwamba umejaa misuli, si kwa kutumia protein powder, bali kwa kufanya mazoezi sambamba na kupata chakula kilicho bora ambacho cha kiasili ambacho kinakupatia protini katika kiwango ambacho ni stahiki. Huhitaji kutumia hizo protein powder wala protein shake. Ukiamua kutumia ni wewe tumia, lakini haya nitakayoyafahamu na ukae tayari kwa yoyote, kwa lolote ambalo linaweza kujitokeza mbeleni. Sio lazima upate, lakini inaweza kujitokeza. Ikijitokeza ikabidi ukubali kwamba ukubali na matokeo kwamba sasa hakuna namna. So far unaweza kuwa umejifunza juu ya soko la protein powder na protein shake ambavyo ni virutubishi lishe vya protein ambavyo vinauzwa sana kabisa. Kama hujanielewa, rudia video hii. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaalamu nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.